Connecting, connecting.
Ndani ya duka la uuzaji wa saa lililokuwa na saa 24, saa 17 zimeweza kuimbiwa na zikasalia saa 7, nikiwa na imani umeshinda vyema mahali popote ulipo, na karibu kwenye taarifa za Propagandast TV mwendo wa saa 7 za usiku. Mlipuko mkubwa washuhudiwa eneo la Gatundu kwenye barabara kuu la kutoka mjini Tabata nchi ya Tanzania, baada ya ndege aina ya Isuzu lenye uwezo wa kubeba watu 300 kugongana na pikipiki lilokuwa limetoka kupeleka gunia ya mchele kwa shetani. Ila kwa bahati yake Mwenyezi Mungu, ndege hilo halikuwa na watu ndani, vile vile pikipiki hilo.
What are you saying?
Waziri wa upana wa vitanda na nduru za usiku awataka watu wote wanaoishi kwa nyumba peke yao kuwa wanarejea kwa nyumba mapema kabla ya saa 2 za usiku. Hiyo ni baada ya mbu kuandamana kwenye soko la Runyenjes lililoko kaunti ya Embu, wakidai kuwa wanapitia wakati mgumu yafikapo masaa yao ya kuwinda kutafuta riziki, wanakuta kwa chumba hamna mtu yoyote.
God have mercy upon us.
Na wingu la huzuni limefunika eneo la Khwisero asubuhi ya kuamkia leo baada ya mtoto wa miezi 3 kuiaga dunia. Kwa mujibu wa madaktari kwenye hospitali kuu la kutahiri mbwa lililoko kaunti ya Nyamira, wanadai kuwa mtoto huyo aliaga dunia kutokana na ukosefu wa hewa safi ya kupumua. Ila fikia sasa babake mtoto huyo anaendelea kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi akiwa mmoja wa washukiwa wa kisa hicho, ikisemekana kuwa siku ya jana ameshinda kwenye disco matanga na amerejea nyumbani mwendo wa saa 7 za usiku huku akisokotwa na tumbo. Mwisho wa taarifa zetu, usikose kutembelea kwenye mitandao yetu ya Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Jina langu ni Steens Prisona, nikiwa hapa kama mwenyekiti kwenye kanisa la Haluta.